Climbed down on coalitions. Unaambiwa katika gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa 4 kikamilifu story hii ni kwamba naibu rais William Ruto pale mwanzoni alikuwa ameanza kwenda mwenyewe. Katika kuingia Ikulu alikuwa tu anaenda yeye mwenyewe na UDA, chama chake cha UDA. Lakini unaambiwa ati ameangalia angalia akaona mwenyewe hatoweza. Sasa amerudi chini kidogo, yupo tayari kuzungumza na wengine. Wanauliza, je, itakuwa kina Musalia Mudavadi? Itakuwa ni chama cha ANC ndicho ambacho William Ruto naibu rais atakialika waje wafanye muungano pamoja, kwamba chama chake cha UDA kiungane na ANC? Hilo ndo swali. Eti ameangalia akaona wapinzani wake wakuu ambao ni ODM wapo tayari kualika wengine kabisa kwenye meza hii ya miungano ya kisiasa, wapo tayari kualika wengine kwenye vyama tofauti tofauti. Sasa wao pia wamegundua together we stand, alone you fall. Ama wasemaje msemo wenyewe? Huu msemo wasemaje huu? Eh? Divided you fall, together you stand. Ama ni together we stand, divided we fall. Anyway, sasa
Consult Professor Ong'ondo.
kuna huo msemo ambao unaambiwa umering back kwa kichwa cha naibu rais William Ruto, na sasa hivi tunavyozungumza, kulingana na gazeti la Daily Nation, yupo tayari kuzungumza na vyama vingine vya kisiasa. Haya, schools now set tough condition for students. Wazazi mko wapi? Hili linawahusu walimu, walimu wakuu, wizara ya elimu. Sasa itakuwa kwamba iko very tough on wanafunzi. Sijui kama wazazi mlizungumza na wanafunzi wenu watakapokuwa wakirudi shuleni ama walipokuwa wakirudi shuleni, lakini kumbuka sasa kuna shule nyingi ambazo zilikuwa zimefungwa muhula uliopita kufuatia kwa swala zima la sijui shule kuteketea, mioto mioto hapa kule, lakini sasa wizara iko tough, walimu wakuu wako tough na walimu pia wako tough. Wazazi mzingatie hilo. Ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation. Nimemaliza tena.
Kwamba wanasema wako tayari, kila mmoja akivuta kwake. Je, watatoboa by Friday? Ukurasa ni wa 4. Haya ni kuhusiana na mswada ambao umewasilishwa bungeni kuhusiana na miungano ya kisiasa. Wataafikiana ama tena watapigana na kuvurugana bungeni? Ukurasa ni wa 4. Hayo taangazia zaidi. Kama uelewi mswada unasemaje ama sheria yenyewe ikipitishwa itakuwa na maana gani? Mjadala wa JamboKenya saa 1 hadi saa 2. Kwenye gazeti la The Standard kunazo taarifa kwenye ukurasa wa 3. Father from hell wanauliza. Inasemekana kwamba mwanamume mmoja akaja watoto wake wakatoka kule wametoka, wamevalia vizuri, wametoka church. They had been to church early in the day. Watoto wawili wasichana wamevaa nguo zinafanana. Yaani walipofika jioni, yule ambaye ni baba yao, yule ambaye anafaa kuwa mlinzi wao huko Mombasani, akachukua kisu akawachinja wote wawili. Father from hell wanauliza Standard. Man missing after 2 daughters slaughtered. Police claim the man had a quarrel with wife before the incident. Bodies of the girls aged 7 and 5 were found in bed and on sofa in pool of a blood.
Pole. Pole jamani.
Watoto wanaangamia kifo sababu umekosana na mke wako.
Pole.
It's very sad and very unfortunate.
Pole sana jamani.
Ukurasa wa 14 na 15. Top civil servants start early campaigns. Sheria inasema kama wewe ni civil servant, unafanya kazi na serikali na kadhalika, public service, unafaa kujiuzulu by tarehe 9 Februari ndio uanze campaign.
Mwezi mmoja tu sasa.
Lakini sikia, Devolution CS Charles Keter, Water and Sanitation Cecily Kariuki, and Labor's Simon Chelugui have shown interest for the Kericho, Nyandarua and Baringo governorship respectively. Inasemekana kuna wale wanakula mshahara wa serikali, wanakula mshahara wa umma, lakini wameshaanza campaign, which is wrong. Hata watangazaji, kama unajua uko kazi na umeanza campaign, unafaa kuresign.
Hata humo sipo. Sikia. Stima, Uhuru aenjoy wa Kenya.
Taifa Leo, Wakenya by the way wamekuwa wakilia sana kwenye mitandao.
Nimeona
Wamekuwa wakilia sana kwa mitandao.
hata jana niliangazia nikisema kwamba gharama imepanda juu badala ya kupunguka baada ya tangazo la rais stima itapunguka.
Ndio imeongezeka. Stima, salamu hizi ni kwa Rais Uhuru Kenyatta. Uhuru aenjoy wa Kenya. Sikia, rais aliagiza waziri kupunguza bei ya umeme ndani ya mwezi mmoja, yani hapo ni mwaka jana Oktoba. Rais aliagiza Kenya Power kupunguza bei ya umeme kwa asilimia 15 kufikia Disemba 24.
Lakini
Uhuru aashiria punguzo hilo litaanza sasa kutekelezwa kuanzia mwezi Machi mwaka huu 2022.
si tungoje.
Mambo yamebadilika.
Tungoje tu basi.
Januari hii EPRA yaongeza ushuru wa mafuta utakaofanya Wakenya kuumia hata zaidi. Nahuzunisha. Atea, siku nyingi lazima turejelee hili swala la utamu wa Taifa Leo ni dondoo ukurasa wa 6 wa 9. Pasta awasifu waumini waliomuokoa kifedha kanisani hadharani. Hapa Umoja Nairobi. Pasta amekuja kanisani pale kwa madhabahu, ametoa list. Amesema mwaka jana ulikuwa ni mgumu sana, lakini kuna baadhi yenu ambayo katika kutoa fungu la kumi mlifanya vizuri. Hizo pesa zilinishikilia.
Wow.
VincentAteya, heko sana ulitoa pesa. MelodySinzore mama polisi, heko sana ulitoa pesa. Nelson Kawawa, heko sana ulitoa pesa. Jennifer Okello, hukutoa chochote.
Bani.